Una nini mikononi mwako? Umeshikilia nini? Ni kitu gani unacho katika maisha yako? Je, umeumbwa kufanya nini? Mungu alipomtokea Musa wakati Musa akiwa machungani, alimpa jukumu la kwenda kuwakomboa Waisraeli kuwatoa utumwani. Mungu alipotazama uso wa Musa ulionekana kutokuwa na ukubali, kwani Musa alipojichunguza aliona kwamba hana uwezo wa kulibeba jukumu lile. Jukumu lilionekana kubwa kuliko uwezo wake. Mungu alipolitambua hilo kwa kuuona uso wa Musa umekosa furaha, alimuuliza Musa, "Musa, una nini mikononi mwako?" Musa kwa ujasiri akasema, "Nina fimbo ninayoitumia kuchunga mifugo." Mungu akamwambia Musa, "Kupitia hiyo hiyo fimbo utafanya ukombozi." Musa alipatwa na ujasiri baada ya maneno yale. Katika maisha kuna vitu ambavyo tunaishi navyo na yawezekana hatujagundua thamani yake. Umekuwa ukiishi na vitu vingi sana ambavyo yawezekana hujatambua umuhimu wake katika maisha. Yawezekana una malengo makubwa, yawezekana una mawazo makubwa, yawezekana una maono makubwa ambayo ukiyafanyia kazi yanaweza kukufanya kuwa mtu mkubwa sana. Yawezekana una ndoto ya kuja kuwa mtu mkubwa. Hebu anza hapo ulipo. Jichunguze una nini leo. Yawezekana una ndoto, anza kuifanyia kazi hiyo ndoto. Ina msingi mkubwa sana katika maisha yako. Hiyo ndoto itakufanya kuwa mkubwa kesho. Hayo maono yatakufanya kuwa mtu mwenye thamani kesho. Tusisubiri kuwa na vitu vikubwa ili tuanze kufanya mambo makubwa. Tusisubiri tuwe na marafiki wengi ama watu wengi nyuma yetu ili tuianze safari. Anza safari ukiwa wewe, chochote kinawezekana. Siku zote watu hupata nguvu pale unapoanza kufanikiwa. Simama, anza na ulicho nacho, anza na maono yako, anza na malengo yako, anza na akili yako, anza na mavazi yako, anza na ulicho nacho. Chochote kinawezekana. Kesho ni fumbo. Anza na ulicho nacho. Be the best.